To contact us, call 0745111833 or 0762605940. Terl G Media, the home of experts.
Tutajifunza kabla tujue how to break this generational curses. Section B of the same preaching tutajifunza kuhusu types of curses, aina za laana. Kisha section C and the last one tutakuja kujifunza kuhusu how to break the generational curse. Sasa jinsi ya kuvunja. Maana mara nyingi huwa tunajifunza tu tukisema kwamba breaking the generational curse, tunaanza by breaking it. But the Holy Spirit led me to teach about before we break this, lazima tujue sababu zinatoka wapi, the roots of these curses. Ukishajua shina ya jambo fulani, basi utakuwa na mwelekeo wa kujua jinsi ya kuishughulikia sehemu hii. Ukitaka kuung'oa mti, utaanza kwa majani, utaanza kwa kuchimba mizizi, shina. Kwa hivyo nataka tuzungumzie kuhusu shina ya hizi laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo our main topic, we have said we are going to discuss about breaking the generational curses. Then under the same we are going to learn about sources. Nini inasababisha laana hizi? Nani anaweza kukulaani wakati gani? Nani ana uwezo wa kukulaani wakati gani? Na wewe na mimi tumelaaniwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo by the introductory part of it tulisema kwamba curses and blessings are matters of the spirit. Kabla hatujajua laana, tunasema kwamba laana na baraka ni mambo ya kiroho. We receive them in spiritual realm. Tunapata laana ama tunapata kulaaniwa na kubarikiwa katika ulimwengu wa roho. Laana inatupata katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. They are matters of the spirit. Kwa hiyo kwa vile tumesema kwamba laana ni mambo ya kiroho, huwezi shika laana. It is intangible, you cannot touch. Kama tungeweza kushika laana, tungekuwa tumeng'oa laana nyingi tukitupa mahali ambayo inastahili, lakini kwa sababu ni mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho kuna vile tunaweza kuiondoa. Sasa kwa hivyo under the types of curses tunaenda kuangalia the sources, sababu ama kina nani wanaweza sababisha laana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuko na sehemu mbili. We have God's curses, laana inayotoka kwa Mungu mwenyewe, na kisha tuna laana inayotoka kwa wazazi. Na hapo kwa laana ya Mungu tuna laana inayotoka sasa kwa Mungu mwenyewe, kisha tuna laana ambayo Mungu anaruhusu the servants in the altar. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapatana. Under types tuko na mbili, God's curses na parents. Na sasa tunakuja kuangalia hiyo God's curses. Mtu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Under God's curses, God himself. Then under God number 2 inakuwa ni servants in the altar. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu laana ambayo Mungu mwenyewe anaweza sababisha katika maisha ya binadamu, that's Deuteronomy 28, Kumbukumbu la Torati 28.
Tusome mstari wa 18 hadi 19. Deuteronomy 28 from verse 15 to verse 19. Kwamba kuna uwezo tukiwa machukizo kwa Mungu mwenyewe anaachilia laana. Kwa hivyo laana hii ambayo Mungu anaweza tuachilia juu yetu itatusumbua tukose kujua imetoka wapi. So before tujue kuvunja laana, lazima tujue hii laana imesababishwa na nani na ni nini inaweza sababisha Mungu kutulaani na sisi. Yule ambaye anapata kwa lugha yoyote anaweza tusaidia kusoma.
Nitasoma Deuteronomy 28 verse 15 to 19. It says, "But if you disobey the Lord your God and do not faithful keep all his commands and laws that I am giving you today, all those evil things will happen to you. The Lord will curse your town and your field. The Lord will curse your corn crops and the food you prepare for them.
Sauti kidogo.
The Lord will curse you by giving you only a few children, poor crops, and few cattle and sheep. The Lord will curse everything you do." Verse 19. The Lord will curse everything you do.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko haya yametuambia waziwazi kwamba Mungu mwenyewe anaweza tulaani. Sawa sawa. Kwa hivyo akasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana. Tuachie kwanza hapo kwamba itakuwa usipotaka tu kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya mambo au maagizo yake yote na amri zake kuagizayo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba point number 1 hapo, kila ambacho kinasababisha laana kutoka kwa Mungu, wakati tunakosa, unakataa tu, hutaki kusikia neno la Mungu, hutaki kusikia mahubiri, hutaki kutii watumishi wa Mungu, yaani hupendi mambo ya Mungu, mambo ambayo unapenda, na ametaja hapo mambo ya amri. Sasa hapo ndipo hapo mtu anapenda tu, afadhali kuingia kwa nyumba ya mganga akushughulikia kutishitisha haraka haraka na utoke ukiwa na hata afadhali kuenda chama. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile laana ya Mungu itakavyoshuka juu yako. Yaani hutaki mambo mazuri ya Mungu. You are not ready. Hupendi ushirika wa kazi ya kanisa. Wakisema tumopu kanisa kina mama wote, unaona heri uende kwa sema kwanza ukuje baadaye. Hutaki mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni laana inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Nataka tujue mahali laana inatokea. Tusikimbie tu kwanza ati navunja laana katika jina la Yesu. Hujui laana hii imetoka wapi. Utavunja kitu yenye hujajua mahali imetoka aje. Ndipo maana nilipoanza mwanzo nilisema kwamba lazima tujue shina. Ukishajua the source of that problem, you will be able to tackle it and come up with a solution. Ukishajua sababu na chanzo cha jambo, basi utaweza kufanya namna gani? Kuifuatilia na kupata suluhu. Kwa hivyo tulisema kwamba laana ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe, na kwa sababu tumekataa kusikia sauti ya Mungu, Na kuyaangalia maagizo, the instructions. Hata Mungu anatuagiza usiabudu miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usiue. Mchungaji akaguzia hapa, kama unajua hujaiua tangu uzaliwe, inua mkono. Hata mimi nimeua. Hayo ndio maagizo ya Mungu, usiue. But we have killed people in spirit, we have killed people physically, we have killed people in progress, we have killed, tumeua watu, tumeua mpaka talanta za watu walizowawekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeenda kinyume na maagizo. Maagizo ya Mungu yalisema tusiue, lakini tumeua. Kwa hiyo kila mara tunapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, laana sasa inatufuata. Ikasema namna gani? Na kisha kwa laana ya Mungu, wakati Mungu mwenyewe amekulaani, nini inafanyika? Inaanza from verse 16. Utalaaniwa mjini. Hata ukienda Nairobi, mwana Nairobi bile, come back home. Ijogo mchana kwa town. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliachilia laana. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda tu umechukua nyumba, na nyumba ambayo umelalia rent shilingi 1000, nyumba ya mabati, lakini unamaliza miezi 3 hujalipa rent mjini. Umeenda ni wiki moja tu kwa hiyo estate, lakini watu wa duka wote wameandika jina lako, unalaaniwa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unang'ang'ana kutafuta fare hapa nyumbani upande gari uende. Umetumia kidogo ningekusaidia hapa nyumbani kufika huko tena unakosa fare ya kurudi. Unaitana tena wauze kuku wa jirani ambaye alikuja tu kutaga kwako. Unalaaniwa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Utalaaniwa na mashambani. Mashambani sasa ni hapa nyumbani. Reserve de pele. Yakekese angale wake kitu. Yaani mahali ambapo hapa mashambani, mahali unaweza hata kupanda kunde. Unaona tu bado kunde una mpaka seveve. Seveve bado unaomba. Edodole mpaka kula paka unalimu ni chani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapokulaani, anakulaani mjini, mjini haukaliki, mashambani hakukaliki. Bwana Yesu asifiwe. Kisha inasema kwamba litalaaniwa kapu lako na chombo cha kukandia unga, na amejaa sasa kilo nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikulaani, unalaaniwa mpaka kapu lako la kukandia unga. Yaani chapati kuonekana kwa familia yako, labda mtoto wako ameenda kwa jirani akapewa, akakuja kama amebeba akaingia nayo kwa compound. Ndio unaona chapati kama unaona ni kama ni kitu ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali kuna shida, kapu lako la unga likilaaniwa, iko shida. Majani ya shilingi 5 haipatikani. Ukibahatika kuomba jirani majani, sufuria ukimwaga maji, hata hujui sufuria ilitoboka lini, moto inazimika. Kapu lako la unga limelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu bado ako na mahindi ya last year kwa store, lakini kwako hakuna dalili. Kidogo hata yenye ulibahatika kuvuna, Kenya meluseke paka ketalau yote kiri. Yaani luseke imekusaidia kusaga unga. Kapu lako la unga la kukandia limelaaniwa. Sasa hiyo ni laana inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza hivi, jaribu kuangalia ni sehemu gani inagusa maisha yako, ndio tujue hiyo laana imetoka wapi. Sawa sawa. Kisha inasema kwamba, inaendelea kusema kwamba utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako tu ndio wana dalili ya kuvuta bangi.
Kwa sublocation mzima. Yaani wako tuna zile characteristics za kuvuta bangi. Hata kama hawavuti, lakini ukikompea mtoto wako na yule ambaye anavuta bangi, yaani differences are the same. Yaani maanisha tofauti ya mtoto wako na yule ambaye anavuta bangi, tofauti ni sawa. Kumaanisha hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtoto wako hafai kupewa suspension, mwenye alitenda kosa hapewi, lakini wako ndiye anapewa suspension. Tumbo lako limelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu inafanyika katika familia yako isiyo ya kawaida. Hasa unaanza kujiuliza ni nani alikosa? Tatizo lilitokea wapi? Maongeo yako ya ng'ombe
Lakini sababu pikipiki ni kama jirani haumii, lakini wako anaanguka akitembea tu anapikika mguu.
wako wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Enzi za wakati wa mvua, ng'ombe wa watu wamenenepa, wana afya. Wako msimu wa jua na msimu wa mvua hakuna tofauti. Unajaribu kudeworm, umedunga paka booster, lakini sasa ng'ombe anazidi kukonda badala ya kunona. Maongeo ya ng'ombe ni laini. Ukijaribu kufuga hata mbwa, Mbwa wako ndio ako na style ya kutembea tofauti. Yaani style yako ya mbwa kutembea ni tofauti. Mbwa anafaa ache, Lakini wako akiamua kutembea utafikiri anaringa. Yaani amekona mpaka hana style ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo laana inayotoka kwa Mungu ni hatari sana. Look at what God can do in your life. Umekataa kusikiliza na kufuata maagizo, ona chenye Mungu anaweza fanya kwa maisha yako.
Man of God, rudia hapo tena. Nini inasababisha? Nini inasababisha hivi? Ni kukataa tu kutii sauti ya Mungu.
Ukataa tu kutii sauti ya Mungu na maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla hatujaanza kujua jinsi ya kuvunja laana hizi, lazima tujue the source. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba lako lukuni mwenye utukili parani why? Yaani mchwa ndio wanapanda kwa nyumba lako peke. Mahali kichukuu cha mchwa kiko is around 1 kilometer. Na kuna nyumba za majirani ziko hapo, lakini wewe unasema tu ile kichukuu inakula tu nyumba yangu. Kwa nini? Mungu aliachilia laana na laana ikakuvaa kama nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni laana inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Tuangalie laana ambayo Mungu anaweza ruhusu watumishi wa Mungu kuachilia kwetu sisi. Naomba mtu asomee Joshua 6:26. Joshua 6 mstari wa 26. Kisha hiyo inakuwa reflected in First Kings. Mwingine nifungulie Joshua 6:26 na First Kings, Wafalme wa Kwanza 16:34. Tuangalie kwamba wakati mtumishi wa Mungu anaposimama hapa na kutamka jambo, wewe puuza, tuone kama itakufuata au la. Lazima tujue mambo haya. Naomba mtu anisomee Joshua 6:26 kwanza, kisha tutafulfill yale ambayo mtumishi wa Mungu alitamka miaka hizo ilipatikanaje ikafanyika hapa. Hapa tunakuja kujifunza katika kitabu cha kwanza Joshua 6:26 kwamba kuna maneno mtumishi wa Mungu Joshua aliyatamka katika mji fulani wa Yeriko. Na huyu mtumishi akasema mambo fulani kwamba na mtu atakayejenga hapa, atakapoweka msingi, kuweka tu msingi, to lay the foundation, mzaliwa wake wa kwanza anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwenye atajenga hapa, akianza tu kufundi, akianza tu kupima na kugonga tu shimo, Mzaliwa wa kwanza anafanya nini? Anaaga. Sijui kama tumepata hapo vizuri. Nataka tuende tu polepole. Kama msomaji kwa Kiswahili, enda tu polepole. Ukiweka tu msingi, mtoto wa kwanza anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwamba atakapomaliza yule mtoto wa kwanza kufa, atakapoweka milango, fixing the doors and windows, what will happen? Last born anaaga. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Joshua aliyatamka mwenyewe, na miaka ikapita, na yale maneno aliyotaja mtumishi wa Mungu Yoshua yalitimia. Hapa in First Kings ukisoma kuanzia from verse 31 inasema, ikawa kama ingalikuwa neno dogo la kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni. Kuanzia 32 inasema, akajenga Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huku Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana na Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli. Katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Sasa hapo yale matamshi aliyotamka Yoshua inakuja kuwa fulfilled hapa.
Na ilifanyika baada ya miaka 400.
Unaona vile Yoshua mtumishi wa Mungu alilaani ile nchi, alilaani ile sehemu, miaka ikapita nyingi sana. Na hapa tunakuja kupata in First Kings kunaye mtu aliyeitwa nani? Aliyeitwa Hieli Betheli. Alienda akajenga katika lile nchi alilolaani mtumishi wa Mungu Joshua. Baada ya yale maneno aliyotamka Joshua akasema, na mtu atakayejenga nchi hii akitia mkono wake msingi, mzaliwa wa kwanza anakufa. Hapa tunakuja kuambiwa kwamba huyu mtu aliyeitwa Hieli Betheli alijenga katika yale maeneo yaliyolaaniwa na mtumishi wa Mungu, kisha akatia msingi wake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Joshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Kwa hivyo mimi niliposoma maandiko haya nilitetemeka sana, mpaka nikaogopa kwamba Mungu anaruhusu maneno ambayo mchungaji na watumishi wa madhabahu yatatamka hapa, akisema na mubarikiwe wana wa Mungu, sema amen. Inafanyika. Maana yale aliyotamka Joshua enzi hizo na miaka ikapita yalikuja kutimia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ule mji uliolaaniwa na yale matokeo yalibainika hapo, kwamba kumaanisha kwamba there is power of God in this men of God who are in front of you. Mara ngapi tumepuuza, pastor siku hizi hana roho, hawezi nilaani. My friend, nani alikudanganya hana roho? Bwana Yesu asifiwe. Ati tuhesabu kwanza, pastor anaendanga ushirika mara ngapi? Nakaa kikundi.